Bani kama lako. Wakwela we.
Ndio hivyo.
Wewe, yaani bwana nimekukuta hapa. Kata hiyo simu yako. Wamekutuma mwambie mama kama mimi ujauzito nani?
Shetani mwenye miguu miwili ndo alonituma mimi nije kumwambia. Alafu sikiza nikwambie. Hivi wewe matatizo yako ya kutoa ujauzito unakuja kunimalizia mimi?
Alafu wewe nitakuja nikupasua wewe.
Mpasuaji anasema bwana mikwala mbu nje ya neti.
Eti mpasuaji anasema bwana ngenge ngenge. Mimi ni dada yako, unanielewa eh? Sasa wewe endelea, siku nije nikuumize. Yaani jamaa nitakuumiza wewe. Unajua maana kukuumiza?
Hebu niachie bwana.
Wewe.
Mjaluta impalamia ukuta Mungu anautafuta kwa uzofuta.
Wewe.
Duniani haupo ahera unatafutwa.
Hey.
Nyie jamani, ni nini? Nini mnagombana nyie watoto?
Sio mwana upendo.
Pendeza sana.
Kawaida tu. Kama nilivyokuambia. Nilikuwa nasubiri tu kauli yako. Yaani mimi niko tayari, yani hata kesho nitoke. Yaani nimechoka ule mdomo wa dada. Dada ana mdomo. Yaani nimeuchoka.
Sio mwana upendo, mnagombana nini na dada yako nawe? Kwani usimheshimu dada yako? Mpo wawili tu jamani. Mitaani hapa majirani wote wanajua taarifa zenu. Mnagombana nini wanangu? Hebu acheni kugombana.
Si akaombe ligi huko akapigane na mabondia wenzie au?
Hebu naomba nyamaza, acha. Hebu ondoka, kila mtu atawanyike hapa. Tawanyikeni. Tawanyikeni haraka sana. Nayo nenda, endelea na shughuli zako. Hala?
Kabisa.
Yaani nina shauku, nina furaha ya kutoka pale.
Unajua Samji, sijajua kwa nini ulikuwa unapenda kujichenga chenga sana, kwa sababu muda mwingi nilikuwa nahitaji kuishi na wewe, ila wewe mwenyewe tu ndio ulikuwa ile unajichenga chenga, yani ulikuwa unajipiga chenga mwenyewe. Nafikiri ni jambo zuri sana kama uko tayari, ila pia nadhani wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hapo ulipoamua, nadhani ndio wakati wa Mungu na utakuwa wakati sahihi. Niambie baby, unahitaji siku gani nije kukuhamisha?
Mimi nafikiri kwanza tukuje kwa dada. Njoo kwa dada, siwezi kuondoka bila kumwaga kwa sababu yule mimi ni kama mama yangu. Umenielewa? Siwezi kuondoka bila kumwaga dada. Hiyo haitawezekana.
Unadhani dada yako hatakuwa na yale mambo mambo yake yale na hatuleta mgomo juu ya hili swala?
Kama itatokea akakataa, mimi ndachukua maamuzi. Najua mimi taondoka, sikakataa. Mimi siwezi kuendelea kukaa pale kila siku kusemwa mimi tu, nikimuongelea mwanae tu kosa, nikimuongelea tu kosa. Mimi nimechoka. Na mimi natamani nipike mwenyewe, nimwandalie bibi wangu. Hivyo.
Alafu unajichelewesha kwenye mazuri wewe. Yaani umechelewa sana.
Dada, mimi nimekuita leo. Na jambo jema tu nataka nikwambie. Mimi nimepata mchumba. Nataka niolewe.
Makubwa. Wewe Samgeni. Wewe Samgeni wa kupata mchumba jioni hii, asubuhi alikuwa wapi wewe?
Ndo nimempata sasa. Hiyo jioni nimepata mchumba.
Ajabu mkubwa, kuna vitu vingine ujue vinakuwa kama uchulo ujue. Kwa sababu mwisho wa picha ujue hapo utakuja kutatu anaanza kugonga mageti hapo. Na mimi yani atakayekuja yoyote hapo kuja kugonga geti hapo, ngondi isifike hapa. Mimi namkata mtu kweli miguu ujue. Mambo hayo hapo natakiwa mimi hapa ndo nilete mchumba hapa, sio wewe.
Mchumba gani wewe Samgeni wa kukupenda mdogo wangu? Mchumba gani Samgeni?
Dada, ndo nishapendwa, hivyo ndo nishapendwa. Mimi kwanza nilikuwa nakufikisha taarifa tu. Nikwambie ukweli. Nilikuwa nakufikisha taarifa, wewe ni dada yangu.
Unaona mambo yake haya. Unaona mambo yake mwanangu, unaona mambo yake hayo. Alafu ujue unadharau siku hizi maji ya jioni sasa hivi mambo kama hayo. Hapo natakiwa mimi ndo nilete mchumba hapa mtaani. Hii. Wewe mkubwa ushakuwa mtu mzima, ushazeeka. Yaani habari kama hizo hapo natakiwa mimi hapa ndo nilete mchumba hapa.
Ndo nimepata kuzeeka naye.
Nisikilizeni kwanza. Nataka kwanza ni unajua mimi ninaona kama vitu vinakaa sawa. Makunguru mwanangu, wewe mamako mdogo ameleta habari njema. Hivi hiyo midevu mimi nakusifia mwanangu, umebadilika, umevaa shati zuri. Hiyo midevu yako unainyonga nyonga nini, kofia kama za ujugu? Eh?
Bi mkubwa hizi swaga bwana, sometimes mambo madogo bi mkubwa unatakiwa uvunge au sio bwana? Afu uje mimi nakushangaa maza madai hapa yenyewe nzito alafu unataka kuifanya wewe nyepesi.
Mlitaka nizeekee hapa hapa mpaka nifie hapa hapa, ndo nimepata na mimi wa kuzeeka naye.
Wewe mwenyewe unakumbuka bibi kabla hajafa alielekeza nini? Bi mkubwa alisema kwamba kabla hajafa au sio bwana, kwamba bi mkubwa na wewe msiachane.
Mwanangu nakuona chizi lakini akili unazo. Samgeni, hii dunia hamna mchumba mdogo wangu. Tena kwa umri wetu sisi siwezi mimi kukuruhusu eti naenda kwa mwanaume sijui nimempata. Hiyo never.
Ndo nishapata. Kuondoka kuko pale pale.
Samgeni.
Oya sema ujue nini uje bi mkubwa? Kama kaamua kuondoka ondoke, sema kwa ndoo yake isije tena kuja kukanyaga kwenye geti hapo hiyo.
We.
Sasa inakuwaje sisi tunaongea alafu anachukulia habari kama hizo hapo.
Hivi we Makunguru unapata wapi jeuri we mtoto kumwambia mamako mdogo hivyo? Ninachotaka niamue kitu hiki, naomba mnisikize kwa makini. Samgeni, wewe si umepata mchumba? Nimuone. Mchumba nimuone, nijiridhishe, usije kumpata litapeli huko linakutapeli, afu unaenda na mchumba.
Nimepata mchumba, dada akasema nimlete, atakuja.
Oya, mimi nitakuja kumchorea mtu duara hapa kweupe maandishi meusi hapa.
Yako yanakushinda. Makunguru tulia hivyo hivyo kama moja.
Sasa mimi nitamchorea mtu duara hapa, sasa mimi ndo naongea sasa.
Ndo.
Kutoka na mimi ndo mtoto wa kiume.
Kwa hiyo mtoto wa kiume unamsimamia mama yako. Mtoto wa kiume ule kwangu ule una wanaume gani wewe? Mwangalie. Ha! Sio itabadilika lini litoto? Eti mtoto wa kiume, mtoto wa kiume kula kwa shikamoo, kulala kwa shikamoo, kuamka kwa shikamoo mtoto wa kiume. Samgeni nakurudia. Siwezi kukuruhusu utoke hapa eti sijamuona huyo mchumba. Nimuone nijiridhishe. Likibaka hapo kwa sababu mimi nimekuwa siku nyingi nikimwangalia mtoto najua huyu mchumba huyu sio. Mimi nimekuwa siku nyingi najijua.
Sawa dada.
Na sitaki kuchelewa. Niletee nimuone huyo mchumba nikuruhusu uende.
Anakuja hiyo tu. Subiri. Tampigia simu sasa hivi.
Haya. Kinachofuata leo ni nini? Bata au mbuzi?
Halo baby. Yani nina furaha.
Hilo jicho.
Amekubali.
Ndio wanashuti huku.
Amekubali dada, ila tumebishana. Na wewe mwanae mkorofi tena, kaongea balaa. Anataka akuone. Kesho. Haya. Sawa. Saa ngapi? Sawa, nitamwambia.
Eh? Bata au mbuzi? Eh? Wewe. Wewe nakwambia. Unachokitafuta utakipata. Toka hapa. Shenzi wewe. Toka, usinitazame mimi. Toka, usiniangalie.
Haya mapenzi yananipa wasiwasi, mpaka nawaza nijipige kitanzi. Natoka Buza na mia zangu Chamazi, Bora nyote kwenye njozi. Wale wakubabaisha walijaribu ikashindikana, simu zao zikiita usipokee sababu zina maana. Wale wakubabaisha walijaribu ikashindikana, simu zao zikiita usipokee sababu zina maana.
Hani baby, si unajua nakupenda, nishazama kwako, nimefika mazima. Hani baby, si unajua nakupenda, nishazama kwako, nimekufa mazima yani. Uko poa we, upo fresh sweetie, upo poa we, upo fresh sweetie, upo poa we, upo fresh sweetie, upo poa we, upo fresh sweetie,
Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, asema ni wewe tu, basi ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu.
ai wewe, ni wewe.
Sasa Dini, kama nilivyokuambia, dada yangu hana shida yoyote. Ile swala la kusema usije nyumbani unichukue tu. Dada alikataa. Lazima uje nyumbani unichukue.
Okay. Ila dada yako hajaleta usumbufu kwa sababu unaona kama dada yako ni mtu ambaye kwamba ni mkali mkali na vitu vingine.
Dada yangu alikuwa anabisha. Yaani baada ya kumueleza vizuri kiundani, na ana mtoto wake mmoja anaitwa Makunguru. Mtata balaa. Wakapinga wakapinga wakapinga, lakini baadaye wakakaa sawa. Japokuwa walikuwa wakali, nimewaeleza wakanielewa. Wanachotaka wewe uje nyumbani ufuate taratibu zote, kama ni barua utoe, hicho tu.
Okay. Nafikiri hilo halina shida. Na kama unavyofahamu Samgeni, nakupenda sana na niko tayari kuyakabili yoyote atakayekuja mbele yangu, kwa sababu ndoto yangu ni kitu kimoja tu, kuishi mimi na wewe.
Basi sawa. Itabidi tu ufanye taratibu zote uje nyumbani, yani ulete barua, maana yule dadangu mimi ndo kanilea. Yule ni kama mama yangu.
Nakupenda sana na moyo wangu kabisa, yani unadhihirisha upo kwako. Hilo swala halina ubishi, Samgeni.
Hata mimi najua unanipenda. Karibu sana nyumbani, milango iko wazi kwa ajili yako, mpenzi wangu.
Mama Tabitha mpaka ananitafuta mpaka basi.
Okay, basi nafikiri vizuri sana kipenzi changu Samgeni. Nimejaribu kukuelewa na nimekuelewa. Kama unavyojua moyo wangu uko kwako, nakupenda sana Samgeni.